Mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Afrika ya Kati, mchezo ambao upo katika kalenda ya FIFA umemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na timu ya taifa kufanikiwa kufunga kwa mabao matatu, kushinda kwa mabao 3-0. Tunaye mbele yetu mchambuzi Juma Ayo. Mambo vipi kaka?
Bwana, safi kabisa.
Tunataka maoni yako kiufundi zaidi kwa namna ambavyo umeutizama mchezo wa leo. Tanzania imeweza kuibuka na ushindi wa mabao matatu. Wachezaji kutoka abroad wameweza kujumuishwa na mwalimu aliwapa nafasi zaidi kuanza. Umeona nini? Jicho lako limeona nini zaidi?
Mechi imekuwa nzuri na kuna wachezaji ambao wametoka nje ambao mwalimu alianza nao, na ukitazama kile ambacho mwalimu alikuwa anakifanya mwanzo ni kuwapa nafasi wachezaji ambao wengi wetu hatujawaona hapa katikati na walikuwa nje, na bahati nzuri kama unakumbuka wakati anaita kikosi alisema hao wachezaji na amekuwa akiwafuatilia kupitia mascout, yawezekana hajaona mechi zao nyingi sana. Kwa aliwapa nafasi ya kwanza, tumemwona hadi Yusuf akianza, Ben Starkie akianza. Wamecheza vizuri, pengine wengine kwa mara yao ya kwanza pata nafasi kwa kiwango kikubwa kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini mimi nimeona mtu kama Ben akionyesha kiwango kizuri sana, alikuwa ametulia kidogo. Hadi Yusuf sio mara ya kwanza amewahi kucheza, lakini unaona alikuwa haendani na kasi ya mchezo, baadaye mwalimu akamfanyia mabadiliko. Lakini bado kuna kitu ambacho mwalimu anakitafuta kutoka kwa hao wachezaji ambao ni wachezaji wanaocheza nje, na hata sisi tumeona utofauti, tumeona Mnoga upande wa kulia akicheza vizuri sana, akicheza mpira ule wa kufundishwa, anakaa kwenye position, anatoa pasi, unaweza ukaona speed yake haiko kubwa, lakini the way ambavyo anafanya coverage mpaka anatoka, hakuna cross yoyote ambayo ilipigwa upande wake wa kulia. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na uwezo wa wachezaji ambao ni wa kigeni ambao wanacheza nje, ukiondoa Samatta na Kevin John ambao tunawafahamu, lakini wachezaji ambao ni ingizo jipya, wachezaji wachanga ambao bado wana muda mrefu wa kucheza, mimi nimefurahia. Lakini otherwise nimeona pia kikosi mwalimu akijaribu kuingiza wachezaji wapya wazawa, mtu kama Mpole mechi yake ya kwanza anacheza, Aziz mechi yake ya kwanza anacheza, unaona touches yake, first touch ya mchezaji inakupa picha kwamba ana future nzuri ndani ya national team. Mara nyingi tunategemea kuona mchezaji kama Aziz pengine huko nyuma, mchezaji kwa mara yake ya kwanza anapokuwa na cap ya national team anaweza kuingia na uoga kwa sababu anacheza katikati ya watu kama kina Samatta, lakini unaona Mpole kaingia amescore. Mchezaji ambaye anacheza kule Kenya pia amekuwa na attempt nzuri katika dakika karibia 20 ambazo amecheza. Kwa hiyo to me nimefurahishwa na national team kwa jinsi wachezaji walivyocheza hivi leo, ukiachilia mbali matokeo ambayo ni mazuri kwetu, lakini performance wise ya mchezaji mmoja mmoja unaweza ukasema wamefanya vizuri sana.
Kwa wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani kama kina George Mpole, watu wengi wanawazoea. Kwa wachezaji kama alivyosema mwalimu, wengine hatujapata nafasi ya kuwaona. Kwa wachezaji ambao wametoka nje, mchezaji gani wewe kwako ni man of the match kwa namna ambavyo amecheza katika majukumu yake?
Kwa mchezaji wa nje Ben Starkie kwangu mimi amecheza vizuri. Nilikuwa naangalia touches zake, movement zake. Nadhani mchezaji ambaye amekuwa na dribbling nyingi sana, lakini pia amekuwa na touches nyingi sana kwa wachezaji ambao wanacheza nje. Ukimuondoa mimi Samatta kwangu amecheza vizuri kwa sababu ni mchezaji mwandamizi, lakini yes, senior player ndani ya team. Lakini Ben kwangu ni mchezaji bora hasa ambaye ametoka nje na ameonyesha kitu cha tofauti sana kwa umri wake. Kumbuke mara ya kwanza amewahi kuwepo kwenye timu ya vijana kama unakumbuka ile under 17 hakupata nafasi, yes, na ni mtu ambaye watu walikuwa wanamuona kama ni mlaini sana, lakini amerudi amekuwa na Naam, alikuwa anacheza kama na eneo la ulinzi.
Na ni mara ya kwanza akitumika nafasi kama ya beki.
Leo mwalimu amemwanzisha katikati, amekuwa na kitu kipya. Kwa hiyo mimi naona amekuwa na mchezaji ambaye amecheza vizuri hasa kwa wachezaji waliotoka nje, lakini wachezaji wa ndani naweza nikasema Aziz Andabwile to me amekuwa na dakika chache, lakini dakika chache ambazo zimekuwa na faida sana. Natamani sana nimuone akipata dakika nyingi sana za kucheza, na anacheza kwenye timu ndogo ambayo iko mkoani, lakini first time cap yake ya kwanza amekuwa ni man of the match pia kwa wachezaji ambao wanacheza ndani. Asante sana.